Emmanuel akaacha simu ikaita mpaka ikakatika bila ya kupokelewa. Akawa bizi akimbembeleza mke wake Jeni. Muda huo Farihani akawa amekaa pembeni ya barabara huku analia na kusema, "Ee Mungu wangu, nione basi Farihani mimi. Maisha yangu yameshakuwa magumu. Sielewi hata naishije mimi katika hali hii." Farihani akaanza kukumbuka maisha yake ya kijijini alikokuwa anaishi pamoja na familia yake, yaani mama yake Bi Evelyn pamoja na mdogo wake Fahad, kwa jinsi walivyokuwa wanaishi katika hali ngumu na kwa tabu mno. Kisha Farihani akakumbuka siku ambazo amekaa nyumbani kwa Emmanuel pamoja na Jeni, pia nyumbani kwa Madam Safina, ambako alikuwa anapata kila kitu alichostahili kupata, na maisha yake yakaanza kuonyesha mwelekeo wa kuanza kubadilika. Lakini sasa mwanga huo haupo tena kwenye maisha yake tangu pale ambapo aliamua kumkimbia mwanamke aliyetakiwa kulala naye baada ya kuwa amemchukua kutoka kwa Madam Safina. Kumbukumbu hizo zikamfanya Farihani kuanza kutafakari. Yawezekana hii ndo njia nzuri ya kupata mafanikio ninayoyahitaji. Maana wale vijana wote niliowakuta mule ndani kwa Madam Safina wanamiliki magari kama yule Chris, muda wote anapata chochote anachokihitaji, anapewa pesa kwa kiasi chochote anachokihitaji. Sasa hivi nikirudi kijijini nitakuwa ndo nimewasaidia nini sasa mama yangu pamoja na mdogo wangu? Hapa nilipo hata nauli ya kurudi huko kijijini sina. Kibaya zaidi, sikumbuki wala sielewi ni wapi nyumbani kwa dada yake Faraji, au kujua namna yoyote ambayo naweza nikampata rafiki yangu Faraji. Sijui, nipo tu mwenyewe. Baada ya wiki moja, siku moja usiku, wakati Farihani akiwa anatembea pembezoni mwa barabara katika hali ya unyonge kutokana na njaa aliyonayo, mara ghafla akashtuka kumuona Emmanuel akiwa anatoka ndani ya supermarket huku akiwa ameshika mifuko mikononi. Akafungua buti la gari yake na kuweka mifuko ile. Hapo ndipo Farihani alipoanza kutabasamu na kumuita katika hali ya uchangamfu sana, "Kaka Ima, Kaka Ima!" Emmanuel akanyanyua sura yake kutazama mbele, akamuona Farihani. Wakati huo Farihani akiwa anampungia Emmanuel mkono kwa furaha zaidi, lakini ghafla akashangaa kumuona Emmanuel akigeuka nyuma, kisha akafungua mlango wa gari lake na kuingia ndani. Hivyo ikabidi Farihani akimbilie kwenye dirisha la gari la Emmanuel huku akimwambia kwa unyonge, "Kaka Ima, Kaka Ima, nisikilize kwanza. Kaka nisamehe. Kaka Ima, fungua basi kioo nisikilize mdogo wako. Kaka, tafadhali nakuomba unisikilize kaka." Emmanuel hakushusha kioo, Akawasha gari na kuanza kurudisha nyuma, akaliingiza barabarani, ndipo akakanyaga gia na kuondoka kwa spidi kali sana, huku Farihani akabaki amesimama na kuitazama gari jinsi linavyoondoka. Mara machozi yakaanza kumdondoka, huku akifikiria, nimemkosea sana kaka Ima kiasi kwamba hataki hata kunisikiliza tena. Bah, Farihani, mimi nitaishi maisha gani sasa mjini hapa? Ah, Mungu wangu. Siku ya pili usiku, wakati Farihani akiwa anaendelea kuzunguka mitaani kwenye maeneo ya Moroko, mbele ya duka moja la nguo, akaona kuwa kuna gari linalofanana na gari la Emmanuel likiwa ndo linapaki nje ya duka hilo. Hivyo ikabidi Farihani alitazame gari lile kwa umakini zaidi. Mara akamwona Emmanuel akiwa anateremka. Farihani haraka alikimbilia pale, moja kwa moja akafikia kupiga magoti mbele ya Emmanuel, huku akisema, Kaka Ima, naomba unisamehe sana mimi, nisamehe mno. Najua nimekukera kaka yangu, unajuta hata kunisaidia, lakini nisamehe kaka yangu. Hiyo yote ni kwa sababu mimi sikujua kuwa naenda kufanya kazi hiyo pale, na ndio maana sikuwa tayari kwa kufanya jambo lile. Nisamehe kaka Ima, nirudishe kwa Madam Safina. Hii ndio itakuwa mara yangu ya mwisho. Sasa hivi nipo tayari kufanya kila unachoniagiza. Nipo tayari kabisa mimi hata sasa hivi. Emmanuel akamtazama Farihani kwa jinsi alivyochafuka na kutoa harufu mbaya ya jasho. Halafu akamwambia, nyanyuka. Farihani akanyanyuka. Halafu Emmanuel akaanza kusema, nadhani hii wiki nzima ambayo umekesha huko mitaani utakuwa umeona na umegundua ni bahati kiasi gani iliyokuwa umeipoteza. Usikalili maisha mdogo wangu, tumia ulichonacho ili kupata unachostahili. Kijana shupavu kama wewe, bado mdogo, damu changa, una nguvu za kutosha, una muonekano wa kuwavutia wanawake. Kwa nini ujitese? Hebu sasa tumia akili na sio nguvu. Sawa? Hivi wewe unadhani mi maisha haya yote nimeyapataje? Ha? Sasa sitaki tena unipe aibu kama ulionipa wiki ile. Na mke wangu sitaki ajue kazi ambayo wewe unaenda kufanya. Endapo utakutana naye, wewe mwambie kwamba umeajiriwa katika kampuni. Sawa? Farihani akaitikia kwa ishara ya kutikisa kichwa. Kisha Emmanuel akamwambia Farihani, aya, twende huku ndani. Wawili hao wakaongozana kuingia ndani ya duka lile la nguo, ambako walinunua nguo za rangi nyeupe na ambazo ni nyepesi. Kisha wakaingia saruni kutengeneza nywele, na baada ya hapo Emmanuel akampeleka Farihani mpaka nyumbani kwa Madam Safina, ambako Farihani alimuomba msamaha Madam Safina, huku vijana wengine wakiwa wanamcheka. Shuga Mama.